Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama.
Bwana, kutoka katika jarida la Frequency Sports na Frequency TV linazungumza kuhusiana na kauli ya Florent Ibenge ambaye amezungumza kuhusiana na uwepo au ujio wa Jean Claude Girumugisha katika taifa la Tanzania. Ikumbukwe kwamba Florent Ibenge ameshawahi kumfundisha Jean Claude Girumugisha, kwa hiyo anamuelewa vizuri na anauelewa moto wa Jean Claude Girumugisha. So katika interview ambayo tumeifanya naye, je, amezungumza nini bwana Florent Ibenge kuhusiana na ubora wa Jean Claude Girumugisha, lakini pia na taarifa alizipokea vipi baada ya kusikia Jean Claude Girumugisha anajiunga na klabu ya soka ya Young Africans? Ikumbuke katika mkataba wa Azam FC na Florent Ibenge, Ibenge aliweka mkataba wa kuja na mchezaji wake ambaye mchezaji huyo alikuwa bado anashikiliwa na Al Hilal Omdurman, lakini taarifa zimemshtusha kwamba Jean Claude Girumugisha tayari ni kijani na njano. Hili ni suala ambalo litawatesa sana au linamuumiza sana kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao alikuwa anawapenda zaidi katika kikosi cha Al Hilal Omdurman. Kumbuka kwamba piga garagaza bandika bandua Young Africans kwenye mapambano yake yote tangu anakutana na Al Hilal Omdurman ameshinda mara moja, lakini mechi zote ameshapasuka. Simba pekee ndiyo ambaye anamwezaga Al Hilal Omdurman, lakini Young Africans kumweza Al Hilal Omdurman imekuwa vigumu kidogo. Mara mwisho, kumbukumbu ya mwisho walishinda goli 1-0, bao la Stephane Aziz ambayo ilikuwa ni hatua ya makundi kufuzu kwenda robo finali, lakini kumbuka kwamba Jean Claude Girumugisha ndio mchezaji pekee ambaye alikuwa akiitesa sana klabu ya soka Young Africans kwa kila mechi ambazo anakutana nazo, na ni wazi kwamba unasema ukiona adui yako anakushinda basi you have to join with him, lazima uungane naye ili uhakikishe kwamba mnafikisha au mnafikisha lengo lenu. So Florent Ibenge anasema kwamba yeye alikuwa katika mpango kazi wa kuhakikisha kuwa anaongeza nguvu katika kikosi cha Azam ambacho kina nyota wengi, lakini bado kuna watu wanawahitaji kwa ajili ya kufanya nao kazi, kwa sababu tayari timu yake anahitaji iwe timu ya kisasa yenye ubora wa hali ya juu ambayo itafanya kazi kutokana na mahitaji yake yeye muhimu. So kitu ambacho alikuwa amekitazamia au anakusudia Florent Ibenge ni kumpata mchezaji wa kaliba ya Jean Claude Girumugisha, lakini sasa tayari klabu ya Young Africans imeshafungua mazungumzo ya kina kuweza kuinasa saini yake, na si rahisi kwa mabosi hasa wa Kiarabu kuweza kumwachilia mtu ambaye wanaamini ana kiwango kikubwa sana au kumwachilia for free. So Young Africans wanapaswa kuingia mfukoni kuweza kuinasa saini yake, wavunje benki ili wamwage pesa wampate Jean Claude Girumugisha. Yes, si mtu wa mchezo mchezo. Jean Claude Girumugisha ni mchezaji mwenye kiwango bora sana, anajua sana, lakini pia ni mchezaji mwenye kaliba nzuri ya uchezaji wake. So nadhani artist yake inambeba kwa kila ambacho anakifanya. So this time around Young Africans itawapasa waweze kupambana kwa hali na mali kuweza kuipata saini ya Jean Claude Girumugisha, lakini pia wakishaipata saini ya Jean Claude Girumugisha ndiko waelekee kule Uganda kwa ajili ya kuipata saini ya Allan Okello. So Allan Okello anaweza akajiunga na klabu ya Young Africans akikutana na Jean Claude Girumugisha. Naiona Young Africans ambayo ni ya maziwa na asali ambayo itafika mbali kwa aina ya wachezaji ambao wanawasajili. Naona kiwango chao kinakwenda kuwa bora, lakini pia performance yao inakwenda kuongezeka kwa namna ambavyo wanajizatiti kuweza kufanya sajili zenye maana zaidi, hasa ukiangalia kwa sasa ambapo wana mpango wa kuondoa baadhi ya wachezaji kuwapeleka kwa mkopo katika vilabu tofauti tofauti. Tumeambiwa Musa Bara Conte atajiunga na klabu ya Singida Black Stars kwa mkopo, lakini pia Mohamed Doumbia atajiunga na klabu ya Singida Black Stars kwa mkopo, lakini pia Celestine Ecua ambaye alikuwa atakiwa aende katika klabu ya huko visiwani Zanzibar kwa mkopo amekataa. So sijui itakuwaje.